Ukiacha kuomba mbele za Mungu umefanya dhambi. Ukiacha kufanya maombi mbele za Mungu umetenda dhambi. Ukiacha kuombea ndugu zako na kuomba kwa ajili ya watu wengine umetenda dhambi. Mungu anatutaka tuombe kila siku, kwa sababu maombi ni njia ya mawasiliano yetu sisi na Mungu. Maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Unapoomba unapeleka haja za moyo wako mbele za Mungu, lakini kwa njia ya maombi Mungu anaweza kusema na wewe. Usiache kufanya maombi. Kumekuwa na watu wengi ambao walikuwa na nguvu ya kuomba. Wakati mwingine unaweza kaomba hata zaidi ya muda fulani, lakini sasa hivi huwezi kuomba kabisa. Adui akitaka akuweze na akupate, atajitahidi akuondolee nguvu ya maombi, akuondolee hamu ya maombi, akupe vitu ambavyo vitaondoa nafasi ya maombi. Wakati mwingine anaweza kukuletea jambo ambalo linaweza kaonekana ni la muhimu na la msingi, ambalo litaiba muda wako wa maombi kabisa. Unajua ni nini kitatokea ukiacha kuomba? Licha ya wewe kumkosea Mungu, lakini utakuwa umefungua mlango wa adui kukuvamia na kuvamia mambo yako yote. Hatumuombi Mungu kwa sababu tuna mahitaji. Tunamuomba Mungu kwa sababu ni ibada na ni agano la Mungu kwetu ya kwamba ni vizuri kuwasiliana naye kwa njia ya maombi. Unapomwomba Mungu unaongeza afya ya kiroho. Unapoomba unaongeza ukaribu wako wewe na Mungu. Unajua Mungu anataka ukaribu na sisi kwa sababu sisi katika imani tuna roho, na hizo roho zinahitaji chakula na zinahitaji kuinuliwa na kuimarishwa kila itwapo leo. Tunapoomba tunaweka wepesi wa mambo yetu katika mwili kutokea na vitu kwenda sawa. Jitahidi kuomba kwa sababu ni imani. Jitahidi kuomba kwa sababu ni ibada. Unapoomba unaimarisha vitu vyako vya kiroho na unaimarisha mahitaji yako yapatikane kiwepesi kwa namna ambayo ungetumia nguvu kama usingeomba. Omba, mtu wa Mungu. Nataka nikuoneshe uhakika wa kimaandiko unaotuonyesha umuhimu wa kuomba. Kitabu cha Isaya sura ya 12 mstari wa 23. Biblia inasema kwamba lakini hasha, nimemtenda Bwana dhambi kwa kuacha kuomba, kwa kuacha kuwaombea, nimemtenda Bwana dhambi. Unapoacha kuomba, unapoacha kuombea watu wengine, umemtenda Mungu dhambi. Ukweli wa mambo, tumetofautiana. Kuna watu ambao katika familia Mungu amewapa neema ya wao kuwa malango ya kuwasaidia wengine. Unaweza kawa sio wa kwanza kuzaliwa, unaweza kawa umezaliwa katika nafasi yote ile, lakini kwenye familia Mungu akakupa neema ya ukuhani. Yaani wewe ukawa ni kuhani wa familia. Yaani katika kila familia kuna kuhani wa kimungu na kuhani wa kipepo ambaye yeye anawakilisha ufalme wa giza, lakini sisi tunawakilisha ufalme wa Mungu. Unapopata nafasi ya kuomba, manake Mungu amekupa neema kama kuhani kwa siku hiyo. Jitahidi kusimama kwenye zamu yako vema ili uweze kupeleka mahitaji ya wanafamilia, mahitaji ya watu waliokuzunguka. Fukiza uvumba sawasawa ili Mungu akutane na wewe katika hali hiyo ya kusogeza maombi kwa watu wengine. Biblia inazungumza vizuri wakati Zekaria alipokuwa kwenye zamu yake ya kufukiza uvumba, kwenye zamu yake ya kupeleka maombi na mahitaji ya watu wengine, Mungu alikutana naye huko huko, malaika wakampelekea majibu ya hitaji lake. Kumbe tunaweza tukawa kwenye hali ya maombi, tunaomba kwa ajili yetu au kwa ajili ya watu wengine kulingana na mzigo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Lakini katika kuomba Mungu akakutana mahitaji yetu na akatupatia majibu ya haja za mioyo yetu. Jitahidi kuomba. Wakati mwingine shetani muongo anaweza kukuibia nguvu ya maombi, akakuibia maneno ya kutamka. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema, lakini mmeibiwa nguvu ya matamko. Huwezi tena kutamka, huwezi tena kuomba, huwezi tena kusema na kukemea na kupinga. Kila ukiomba unaona kama unakosea. Mwingine ukiomba unaona kama unatukana. Mwingine ukiomba unaona kama hujui kuomba. Acha nikwambia kwamba kila mtu anaomba kwa nafasi na kwa neema ambayo Mungu amempa, lakini Mungu anatujibu sawasawa na neema ambayo ameachilia kwetu. Jitahidi kuomba, jitahidi kuomba. Roho yako inataka iombe. Omba mpaka majibu yamepatikana. Unajua hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Hakuna. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Hakuna, hakuna, na kuhakikishia hakuna jambo la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Ufahamu wako unapofika mwisho, akili yako inapofika kikomo, unaona kwamba hili jambo haliwezekani, siwezi, madaktari wamesema hivi, watu ambao wana nafasi kubwa na elimu kubwa wamesema hivi. Hayo wanaweza kusema wanadamu, lakini sio neno la mwisho la Mungu katika maisha yako. Mungu anaweza kufanyia muujiza ambao ukakushangaza kabisa. Kuna watu wanatendewa, kuna watu wanajibiwa. Namuomba Mungu ikawe zamu yako wakati huu. Namuomba Mungu ikawe zamu yako. Namuomba Mungu ikawe zamu yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikusaidie, neema ya Mungu ikutosheleze, neema ya Mungu iweze kukuinua na kukupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui shetani usifanyikiwe kwako, na kuombea kiu na nguvu yako ya maombi iinuke katika jina la Yesu, iinuliwe katika jina la Yesu, iongezeke katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akufanyie wepesi. Yesu aliwahi kutoa mfano kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka sura 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Neno hili nalileta kwako. Haijalishi umeomba jana, juzi, mwaka jana, mwaka juzi. Omba sasa, kwa sababu Mungu anajibu wakati ambao akili zetu zimefika mwisho. Pale ambapo nasema Mungu, mimi nimechoka, hili jambo haliwezekani tena, Mungu basi nimekuachia wewe. Mungu anainuaga majibu. Mungu anafanyaga njia mahali pasipokuwa na njia. Nakuhakikishia hautaangamia na jambo hilo, hautapotea na shida hiyo. Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia. Naingiza huduma ya maombi ndani yako, nachochea karama ya uombaji ndani yako. Mungu akusaidie popote unaponisikia, haijalishi uko wapi. Inua mkono wako mmoja juu sasa. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ukiri wa mtu huyu ambaye amethadiki katika maneno haya ambayo ni neno lako kimsingi. Ninaambatana naye kwa njia ya imani. Ameinua mkono kwa kujiunganisha pamoja nami. Anahitaji nguvu ya kuomba, anahitaji bubujiko, anahitaji uwepo, anahitaji mafuta ya kimaombi. Na hatuwezi kuomba vizuri kama Roho Mtakatifu ukiwa mbali nasi, kwa sababu kiimani wewe ndiye unayetusaidia kuomba. Ninakualika sasa, Roho wa Mungu, karibu katika maombi yetu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uliye mwalimu wetu, unayetusaidia kuomba na kushusha siku ya leo, ingia ndani ya mtu huyu ambaye amekaa mahali pake pa utulivu. Ee Mungu, ketie mahali pasiri pake aliye juu, palipoinuliwa, palipowekwa juu sana, ambapo kibinadamu hapawezi kutazamwa. Wewe uliye juu ya mbingu, uliye juu ya vyote, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, ninakusihi kwa neema na huruma zako, shuka juu ya mtu huyu, uanze kumhudumia sasa. Roho Mtakatifu ambaye umepewa kanisa, Roho Mtakatifu ambaye umepewa sisi, na kushusha, shuka kwa mtu huyu, msaidie nguvu za maombi. Mwingine alikuwa ni mwombaji, sasa hivi hawezi kuomba tena, kapigwa. Mwingine alikuwa ni mtu anayeweza kuona, akaota ndoto na ikatokea kweli, akaona maono akatokea kweli, sasa hivi hawezi tena. Baba, rejesha nguvu zake, rejesha wepesi wake. Mwingine amekutenda dhambi, hiyo dhambi inamla, hiyo dhambi inammaliza, imeondoa ujasiri, imeondoa nguvu za maombi. Naomba rehema zako, naomba huruma zako, mrudi mtu huyu, mrudi mtu huyu katika jina la Yesu. Bwana, tumekuja mbele zako, tunaanza na wewe. Roho Mtakatifu, rejesha chemichemi na bubujiko. Kuna mambo yataenda kutokea, kuna mambo yataenda kutokea. Utaanza kusikia uwepo, utaanza kusikia mikono inatetemeka, utasikia nguvu, utasikia baridi ya kiroho inapita, utasikia joto la uamsho linapita, utaanza kunena, utaanza kuomba kwa ndimi na kuombea kwa jina la Yesu. Ndimi zako zipokee nguvu, ndimi zako zipokee nguvu, mdomo wako upokee nguvu katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa roho, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, speak in tongues kwa jina la Yesu Kristo. Anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa roho kwa jina la Yesu. Ongea kwa roho, omba kwa roho, omba kwa roho. Unajua tunapoomba kwa roho kuna mambo ambayo hata adui yetu hayasikii, kuna vitu ambavyo shetani hawezi kuvipata. Omba, jitie nguvu, jitie nguvu, karibia uwepo wa Mungu, mkaribie Mungu, msogelee Mungu. Rabasia maya repakasi kaporadia kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, nashusha nguvu zako sasa, nashusha nguvu zako sasa. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya maombi, pokea bubujiko, pokea wepesi, pokea uamsho. Kila vitu vya giza vilivyokuwa vinakuzuia na amuru vishindwe, vikuachie. Toka, natuma moto, natuma radi ilipue nguvu za giza, ilipue vitu vya shetani, ilipue mapando yote ya giza, makando kando ya kipepo. Lipuka sasa, lipuka sasa. Natuma kombora la kiroho, natuma bomu, nalipua, natuma bomu, nalipua, nalipua kila nguvu za giza nazokuzuia kuomba. Toka we shetani, toka, achia maombi, toka, achia maombi, toka, achia maombi, toka, achia maombi. Achia maombi ya mtu huyu kuanzia sasa. Ninakuamuru, achia maombi yake, achia wepesi wake katika jina la Yesu. Mwingine umetupiwa vidonda vya tumbo, huwezi hata kufunga, huwezi hata kuomba. Mwingine umetupiwa roho ya giza, kuna mauchungu yanakusumbua. Toka roho ya uchungu, toka pepo la uchungu, toka. Mwingine umepata hasara, nguvu ya kuomba imeondoka. Mwingine ulipata mahusiano na mtu, baada ya hapo nguvu ya maombi imeondoka kabisa. Mwingine ukaotaga ndoto fulani, baada ya hapo huwezi kuomba tena.
Toka kila nguvu za giza, uliyemkamata mtu huyu, uliyemzuia kuomba, mwingine umevamiwa, mwingine umekamatwa na roho za giza, mwingine ulipataga hasara kwenye jambo fulani, baada ya hapo huwezi tena kuomba. Ewe shetani ondoka. Mwingine umeumizwa na watumishi, baada ya hapo umedharau kabisa. Rapasaya repakapayaba ramasiando, narejesha nguvu zako, narejesha nuru yako, narejesha mahusiano yako, narejesha roho wako, narejesha uwepo wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Macho yako akaone tena. Oh, Mungu akakusaidie, Mungu akakutetee. Naongeza nguvu za Mungu. Pokea, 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 pokea uamsho, pokea uwepo wa Mungu katika maisha yako. Nguvu ya Mungu ishuke, ushukiwe, ujazwe kama siku ya Pentekoste. Roho ashuke juu yako, Roho ashuke juu yako. Pokea bubujiko, bubujika sasa, bubujika sasa, bubujika sasa. Jazwa na nguvu hiyo, jazwa. Naona uwepo wa Roho huo, uwepo wa Roho Mtakatifu. Huyo Roho anashuka, anashuka sasa. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu inakushukia, inakushukia, inakushukia. Pokea, jazwa, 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 jazwa. Tuliza akili zako. Roho yuko tayari juu yako, Roho yuko pamoja na wewe. Usihamishe akili yako, mwambie Bwana, niko tayari, nina kiu, nataka huduma yangu, nataka huduma yangu. Wengine mna karama, karama zenu zilifukiwa, zililala. Nainua karama yako, karama, karama, kila mwenye karama, mwenye kipawa na kiinua tena. Nainua karama yako, nainua karama yako, naita karama, kila mwenye karama, kila mwenye huduma, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke. Hapo hapo ulipo utasikia uwepo, utasikia uwepo, wingu la Roho, wingu la Roho, wingu linaloamsha karama, linaloamsha kipawa, linaloamsha huduma katika jina la Yesu. Nainua huduma yako, nainua huduma yako, nainua huduma yako, nainua huduma yako. Rejea kwenye huduma yako, rejea kwenye huduma yako. Naita wenye waombaji, waombaji wote nawaita, na kuita muombaji, na kuita muombaji. Kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo. Mungu akurejeshe kwenye ramani ya maombi. Unawezaje kutulia wakati umepewa agizo? Hakuna kutulia. Nguvu ya Mungu ishuke. Pokea bubujiko, pokea uamsho, pokea uamsho. Revival, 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 revival. Uamsho, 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 uamsho. Rejea katika jina la Yesu. Neema Bwana iwe juu yako. Amen. Mungu akusaidie. Mungu akupake mafuta. Wewe si wa kawaida. Unasikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Unasikia kububujika, endelea kububujika. Roho wa Mungu yuko pamoja nawe. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika nguvu ya Mungu iko juu yako, inakuhudumia wakati huu. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp ikiwa umebarikiwa na kufunguliwa. Nipe ushuhuda. Na wewe ambaye unatamani unifuate kwa mitandao ya kijamii, basi ingia YouTube, andika Maombi ni Dawa. Kama uko YouTube wakati huu, bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Na kama unatamani kujiambatanisha na maombi haya yenye nguvu za Mungu kwa sadaka yako, maana hii ni ibada kamili, karibu kwa sadaka yako. Mungu akubariki, wewe ni mbarikiwa.